Ndani ya Simba migogoro ni mingi kama tulivyozoea hivi vilabu vya Kurwa na Doto hapa Tanzania, kwa maana ya Simba na Yanga, pale mwenzao anapokuwa hafanyi vizuri, basi yamekuwa yakiibuka mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakidisturb na kuharibu na kutupa sura tofauti tofauti ambazo hatujazizoea. Ndani ya Simba mambo si shwari pia, kwa sababu kama unavyojua wajumbe wa bodi wamejiuzuru kadha, wengine wamegoma kujiuzuru, lakini liko fagio kwa wale ambao wanainyoshea Simba vidole. Niko na Dr. Mo, ni mmoja kati ya wahanga ambao wamekutana na madhira yanayotokana na migogoro ambayo inaendelea ndani ya Simba. Karibu ungana na mimi. Dr. vipi?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
I'm good, niko poa.
Nimezoea kukukuta na jezi ya Simba. Leo uko casual. Ni kwa sababu ya bani ambayo umeipata kutoka kwa matajiri wa Simba, viongozi wa Simba Mabwanyenye.
Hapana, ni kwa sababu nilikuwa na kipindi leo asubuhi na kama unavyojua mimi ni mchama pamoja na ushabiki ambao nao kwenye klabu ya Simba. Pamoja kwamba mimi ni shabiki lialia kindakindaki kwa klabu ya Simba, lakini pia mimi ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Kwa hiyo na kipindi ambacho huwa nafanya cha Cross Dongo Global Radio na Global TV ambacho kinaruka live kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Kwa kila siku asubuhi lazima niwepo hapa. Sasa kipindi kile, hichi kipindi ni kipindi cha kimichezo. Kwa hiyo siwezi kuvaa jezi ya klabu ya Simba. Tavaa kama kawaida kwa sababu nazungumzia vilabu vyote vya Tanzania bara. Kwa hiyo ni kwa sababu umenikuta katika maeneo haya ambayo ndio huwa maeneo ya kujidai ya kuchambuza ambao wanafanya kwenye kituo hiki. Ndio maana umekuta hivi. Lakini kama otherwise usingenikuta hapa, maana yake ungenikuta jezi yangu ya Simba kama kawaida.
Kwa hiyo unamaanisha ukiwa kwenye kipindi chako ndani ya Global TV unakuwa unachambua mpira.
Nachambua mpira.
Maana yake hata Yanga kama inafanya vizuri huwa unasema Yanga inafanya vizuri.
Kabisa, wanasema na ushabiki na unakaa pembeni, tunasimamia weledi, misingi na maarifa ya kichambuzi.
Unawezaje kufanya hivyo?
Naweza kwa sababu mimi ni mchambuzi professional.
Sisi tukiwa tunasikiliza Global TV tunaweza tukakuweka wapi? Sisi sasa namaanisha mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wakisikiza Global TV waniweke kama mchambuzi wa michezo. Unaelewa? Na sio mshabiki wa klabu ya Simba. Ila nikiwa nje ya Global TV mimi ni shabiki lialia wa klabu ya Simba na declare interest.
Hatuwezi kukuita Ndumila Kuwili.
Hapana. Unajua mimi sing'ata kupuliza.
Unang'ata na kupuliza.
Mimi sio ndugu, mimi sio mnafiki. Mimi ni mshabiki wa Simba na kila mmoja anajua mimi mshabiki wa Simba. Kwa hiyo inapokuja kuna kufanya analysis, when it comes to football analysis and pundit, lazima ni analyze kwa kile ambacho nakiona, kilichopo na kile ambacho ni sahihi. Ikija lengo ya kumsifia Stephane Aziz kwa ubora ambao wanao msimu huu, lazima taelezea. Ndio top scorer wa msimu huu. Amekuwa potential kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo nitaelezea misingi hiyo. Hiyo haifungamani na ushabiki wangu mimi. Kuna tukitoa hilo, ukija kuna ushabiki sasa uko nje, tukaanza kuelezea mpira, ndio hapo tunamwambia yule Chama hatari bwana, yule Chama bara, zile pasi zake unaziona.
Yule Pao Marijobe yule.
Yule Pao Majobe yule tumelamba garasa msimu huu.
Hapo kweli umekuwa mchambuzi.
Kwa hiyo binafsi lazima usimamie misingi kwa kile ambacho kipo. Unajua wakati mwingine ushabiki unatufanya tuwe na double standard. Tubezi pande moja. Leo kiniambia klabu yangu ni mbaya, nakwambia sio mbaya, ndio klabu bora barani Afrika kwa sasa hivi. Nakupa with the facts. Unaona vizuri?
Ambazo hizo fact ukiwa kwenye kipindi hazipo.
Hizo facts kwa sasa hivi siwezi kuzitoa kwenye kipindi kwa sababu unaona miaka mitatu Simba hajadominate soka la Tanzania. Maana yake ubora wake ufanyaje? Umeshuka sasa. Ina maana sio klabu bora kwa sasa hivi. Klabu bora ni ile ambayo miaka mitatu hapa imefanya nini? Imedominate soka, imefanya vizuri, ni Young African. Kwa hiyo hapo ni kichambuzi. Lakini ukija kimtaani huko nakubishia sio Yanga.
Tunaweza tukasema Mangungu mwenyekiti wa Simba na wote ambao wameshiriki kumsimamisha Dr. Mo walisikiliza kipindi cha Global TV.
Huwa wanasikiliza na niwaambie tu viongozi wa Simba wote, sio tu viongozi wa Simba, viongozi wote wa vilabu, kipindi chao pendwa ni Cross Donga Global Radio, ndio huwa wanachukua habari hapo wanapeleka sehemu zingine. Ndio kipindi namba moja cha michezo Tanzania na ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo huwa wanasikiliza, na hata kufungiwa kwangu mimi hakutokana na kipindi, hapana, umetokana na kile ambacho wao wamefikiria labda nimeenda kimakosa, ndio ambacho wameamua kuniadhibu kwa hicho.
Maana yake unajua ilianza wewe ni msemaji wa tawi.
Yes.
Tawi wakala kichwa. Sasa juu kabisa ndani ya Simba hawa wamekufungia pia. Wewe kwanza ulipokeaje? Kwa sababu naamini ni miongoni mwa wale ambao ni wapambanaji wanaoipambania timu yao.
Swala mimi kufungiwa kwanza nilipokea vibaya. Sikutarajia kama ningefungiwa, unaelewa. Na katika historia ya hiki kilabu au hivi vilabu vyetu sijawahi kusikia kama kuna watu washa kufungiwa na klabu ya Simba au klabu ya Yanga au na Azam au na vinginevyo wakapostiwa paka kwenye peji maalum za klabu ya Simba.
Tena mashabiki.
Yes, na klabu na peji maalum za official page za clubs. Haijawahi kutokea.
Mimi na Aggy Simba ndo tumekuwa watu wa kwanza kupostiwa, kufungiwa na kupostiwa rasmi kwenye peji za mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Watu wanafungiwa ila ni kimya kimya kwenye level ya tawi, inakuwa ni vikao vya ndani. Unaelewa? Huwa wanafungiwa ila ni vikao vya ndani vinaisha kwa ngazi ya wilaya, ya mkoa, kimamlaka ya Simba, then inakuja kwenye tawi, utekelezaji unafanyaje? Unafanyika. Tuilisi na sisi tungepata hii, tungepata hiyo huo mlengo huo wa kuweza kufungiwa kwa ndani, yani kuambiana si wenyewe kwa wenyewe. Lakini very, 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 very sad enough, imenishtua na kunihuzunisha baada ya kuona inakuwa published nchi nzima na duniani kote. Na maana mpaka mtu mwana Simba yuko Marekani anajua mimi Dr. Mohamed Hamisi kafungiwa na klabu yake kujihusisha na masuala yote ambayo yanahusiana na klabu ya Simba. Binafsi niliumia, sikujisikia vizuri na nisikitishwa na taarifa, lakini niseme tu tumeipokea, nami Dr. Mohamed Hamisi nimepokea na naitii mpaka dakika hii. Unaona toka nimefungiwa sijajishughulisha na shughuli yoyote ile.
Hujajishughulisha na shughuli yote ya Simba mpaka kuvaa jezi brother?
Jezi mimi navaa. Mimi sasa nazo 28 nitaanza kuzivaa. Jezi za msimu nazo 28. Jezi mimi navaa na kuizungumzia Simba pia. Huwa nazungumzia shughuli za Simba ni zipi? Labda watu hawajui, niweke sawa. Shughuli za Simba kwa mfano, ukitokea kesho labda klabu imeitisha mkutano mkuu wa Simba. Mimi Dr. Mohamed Hamisi na Aggy Simba haturuhusi kwenda kwa sababu tumesimamishwa kwa muda. Ikitokea klabu ya Simba ina mkutano mkuu wa uchaguzi hata kama ni kesho, sisi hatuna sifa kuingia sababu tumefungiwa. Ikitokea klabu ya Simba ina event maalum hapa karibuni, sisi hatutaki kwenda kwa sababu tumefungiwa. Ikitokea Simba inakwenda kufanya hamasa za kuelekea kimataifa ya CAF Champions League au CAF Confederation Cup, sisi hatutaki kwenda sababu ndio shughuli za Simba hizo. Ikitokea klabu ya Simba inatambulisha jezi, kuna baadhi ya wanachama wanatakiwa waende, sisi hatuwezi kwenda kwa sababu tumefanyaje? Tumefungiwa. Ikitokea klabu ya Simba ina shughuli yoyote ile ya kitawi au ya kiklabu, sisi hatutaki kwenda sababu, lakini uwanjani sisi tunakwenda sababu sio shughuli za Simba, zile ni shughuli za TFF na bodi ya ligi.
Unamaanisha kwamba hata Aziz Ki, maana nasikia mmeshamalizana naye wana Simba. Kwa hiyo hata atakapokuja Tanzania pale airport, nyie hamruhusiwi kwenda kumpokea Azizi?
Aziz Ki kwanza hajamalizana na Yanga, hajamalizana na Simba, amemalizana na Yanga, amesaini Yanga miaka miwili. Ndo za Cuba nakupa hizo. Amesaini Yanga miaka miwili kwa dola 500,000 na kama 40, amelipwa kwa instrument dola 200,000, ndo ameenda kwao kwa ajili ya kwenda mapumzikoni, then baadaye akirejea wataendelea na kulipana kidogo kidogo mpaka kufikia dola 200,000, 500,000. Kwa hiyo mchezaji wa Yanga na amesalia Yanga hapa sasa nasimama kichambuzi. Kwa amesalia Yanga mpaka mwaka 2000 na ngapi? 26. Stephane Aziz. Zipo taarifa ambazo zilitoka kwamba Simba wanamhitaji. Ni kweli Simba alikuwa anataka huduma yake, lakini mwisho wa siku Yanga ameweza kumbakisha kwa ajili ya msimu ujao.
Ni kwamba amekosa soko nje ya nchi.
Hajakosa soko, alikuwa na masoko matatu, alikuwa na soko la Mamelodi, Orlando pamoja na Kaizer. Wote walikuja na mpunga mezani, lakini Yanga inaonekana alikuwa na project kubwa ndefu na dhidi ya Aziz Ki. Kwa hiyo lazima wawe na wachezaji wenye kaliba ya Aziz Ki ambao wanaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana unaona uongozi wa Yanga ufanya kile linalowezekana, ushawishi, kumpa ile ofa ambayo alikuwa anataka ili aweze kusalia ndani ya klabu yao, ili aweze kuwafikisha mbali ambako wao wametarget hasa kimataifa.
Yanga wamekuwa wakiwaleta wazazi wao, na nasikia Aziz Ki mama yake alikuja Bongo kuongea na engineer. Nyie huwa mnafeli wapi? Maana wachezaji wakitakiwa Simba tu wameondoka.
Mama yake alikuja sababu ni sehemu ya management ya Stephane Aziz. Kuna wale ambao wanamsimamia Stephane Aziz kwenye management, mama yake ni mmoja wapo, unaelewa. Ni wachezaji wengi pia siku hizi wanaweka wazazi wao kama wasimamizi. Kwa hiyo kuja kwa mama yake Stephane Aziz ni moja ya kuja kudiscuss future ya Stephane Aziz na Yanga itakuwaje. Yaani wao umeona imeisha kwamba anasalia miaka minne na klabu ya Yanga na atakuwa atatumikia Yanga mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo ndio maana mama yake alikuja. Kwa hiyo lazima ahusishwe kwenye kukaa mezani, vikao, ofa ambayo mchezaji ametaka, upande wa pili unasemaje, malengo ya mchezaji, klabu ina, unajua wachezaji wakubwa wanaangalia vitu vingi, malengo ya klabu, malengo ya timu, wanaangalia kwa upana wa kimataifa ndani na wamejipambanua vipi, then mwisho wa siku mpaka anafikia hatua kudondosha wino, manake kuna vitu vingi wamekubaliana nao. Kwa hiyo kuja kwa mamake Stephane Aziz ni kwa sababu tu naye ni sehemu ya management ya huyo mchezaji, ndio maana kwenye table talking, manake kwenye meza ya mazungumzo pale gorofa namba 10 pale Salamanda, lazima mama yake awepo kwa sababu naye pia ni sehemu ya management, ndio maana akaja.
Tunaweza tukasema Aziz Ki si mchezaji mwenye tamaa, ni mchezaji anayeangalia zaidi project.
Tamaa, yes, hata Messi aliwekewa trilioni 1 kwenda Saudi Arabia. Akakataa kwenda Saudi Arabia kwa trilioni 1, akaenda wapi? Miami, ambako aliuzwa kwa paundi milioni 250, unaelewa, kwenda Inter Miami ya Marekani. Lakini akakataa trilioni 1 ya Kitanzania ili akasaini wapi? Al Nassr. Kwa wakati mwingine hela, money is not everything.
Pesa haiwezi kununua upendo. Pesa inanunua unafiki. Kwa sababu hata demo mwanamke ambaye utamuonga hela nyingi ili akupende, atakupenda kinafiki, lakini the real love ipo ndani ya moyo wake. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo pesa wakati mwingine sio kila kitu, ingawa pesa inakufanya uwe na kila kitu. Unanielewa vizuri?
Pesa sio kila kitu, ingawa pesa inakufanya uwe na kila kitu. Anyway, komenti yako ya mwisho kwa hichi ambacho kinaendelea, utambulisho wa wachezaji na matarajio yako kwa kikosi ambacho tunakitarajia msimu ujao cha Simba.
Mimi naona Simba wameamua kutengeneza kikosi. Yaani wameamua sasa, wako serious sasa kutengeneza kikosi. Sababu ukiona namna ambavyo wachezaji waliowaacha, kumwacha Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye alikuwa shocked kidogo, aliwashock kidogo mashabiki na wapenzi wa timu hii msimu uliopita mara baada ya kutambulishwa siku ya wananchi, ilikuwa tarehe 6 nakumbuka, mchezaji pekee alitrend kushinda tamasha la Wananchi Day. Mchezaji pekee siku atambulishwa, Benjamin Mkapa alipwaya kwa sababu tu tension kubwa mtandaoni ilikuwa ilizibwa na kurejea kwa Luis Jose Miquissone. Ndani ya dakika ya risali moja ya kutambulishwa kwake kulikuwa kuna likes 55,000 na so likes comment 55,000 na likes zaidi ya 150,000 ndani ya risali wakati Luis Jose Miquissone anatambulishwa. Ina maana ilikuwa ni what a record, ilikuwa rekodi kubwa sana. Alirejea akitokea Al Ahly akiwa na kishindo kikubwa na mashabiki wa klabu ya Simba tukampokea kwa mbwembwe, kwa bashasha kubwa, tukijua wao wanakuja kuongeza nguvu kwenye klabu yetu ya Simba. Lakini Mungu sio Asumani, Mungu sio Dr. Mohamed. Umeona ilitokea jinsi ilitokea, ups and downs zimekuwa nyingi upande wake, ameshindwa kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Amekuwa ni maji kupoa, maji kujaa. Unaona mchezaji ambaye hata game time alikuwa apewi nyingi ya kutosha. Unaona chini ya Robertinho ambaye alimpokea, hata kumwamini kwanza kwa kikosi cha kwanza ilikuwa kazi, alikuwa anaanzia nje. Lakini pamoja na hayo, lakini unaona kwamba hata mwalimu aliyekuja Benchika pia naye kwa hampi imani, maana yake hampi nafasi ya kwanza, alikuwa anaanza nje. Lakini pia hata aliyekuja kocha Mgunda naye pia hivyo hivyo alikuwa hampi nafasi, maana yake kuna ubora mkubwa ambao Luis Jose Miquissone ameupoteza. Na wao yes, mimi niseme ni big yes kumwachia mtu kama Luis Miquissone kuondoka huko aliko, ili timu ipate mbadala halisi zaidi ya Luis Miquissone ambaye atakuja kubeba timu mabegani. Wao nizungumzie Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye ameondoka akiwa top scorer, akiwa na goli 11 kwenye kikosi cha Simba, mchezaji ambaye mwaka jana alikuwa ndio top scorer NBC Premier League akifungana na Fiston Kalala Mayele, lakini pia unaona alikuwa ndio kiungo bora wa msimu, lakini Simba wanaamua kumwacha kwa sababu mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko Saido ambao wanao kwa sasa hivi. Simba inataka kujitafuta, unaona tension, pressure ni kubwa ya mashabiki, wanachama na wapenzi kutoka nje ya klabu hii kuja kwenye uongozi. Lawama zote zinapelekewa uongozi kuona kwamba klabu imeferi, uongozi amchukue hatua, amsajili vizuri. Kwa nao uongozi unataka kujivua gamba, uonekane kwamba umefanya kazi, malalamiko, kelele na maoni ya wanachama ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa bora kwenye misingi, maana yake ndani ya uwanja kila idara ambayo inasajiliwa wao ni wachezaji kweli, watu ambao wanaweza kuisaidia klabu kupata matokeo. Na ndio maana unaona wanamwacha mtu kama Kennedy Wilson Juma, wanamleta Jembe Lameck Lawi, wanamwacha mtu kama Omar Jobe anaachwa, Babakari Sale anaachwa, lakini pia ataachwa pia Henock Inonga Vane Baka, lakini pia Hamisi Abdalla kiungo wa chini pia naye anaachwa. Amekuja Yusuf Kagoma kuchukua nafasi yake. Maana yake wanataka wasajili wachezaji ambao hawatonyoshewa vidole msimu ujao. Hizi kelele ambazo wanachama na mashabiki wanazipiga, usifikiri uongozi nao pia wanazifurahia. Haziwapi usingizi, nakwambia.
Ndio maana mnafungiwa.
Haziwapi usingizi. Yaani haziwapi usingizi na kidogo. Nao hawataki kuwa sehemu ya tatizo msimu ujao, wanyoshewe vidole tena. Na ndio maana unaona sasa hivi wanataka wanafanya sajili za waredi ili waweze kuikomboa klabu kutoka huko ambako kulikokuwa.